Kwa ile taabu uko nayo ni vyema kumkimbilia Kristo. Unajua shida inapokupata mtu ni vizuri umkimbilie Kristo sana. Ni vizuri umtafute Mungu sana kwa sana, maana hiyo shida iliua wengi na hiyo shida ilitesa wengi na ilifanya jamii na familia za watu zikalia. So unaweza puuza ni magonjwa kidogo tu, ama ni shida ndogo, ama ni katatizo kadogo, na ukapuuza na kakakuletea shida. Mimi nataka nikukaribishe kesho, tutakuwa na ibada nzuri sana ya maombi, itaanza saa 10. Watu wamejipanga kuingia tuombe pamoja, na hata pia we karibu tuombe. Na pia vile vile nasikia tu tena nikukaribishe Jumapili. Kwanza Jumapili tutakuwa na ibada ya moto moto sana, tutakuwa na ibada moto, maana Biblia inasema kwamba Mungu wetu ni moto. Jumapili tutakuwa na ibada moto sana siku ya Jumapili kuanzia saa 4. So nasikia tu pia nikukaribishe, njoo tuombe pamoja, tuabudu pamoja. Hapa Mombasa Mikindani Darajani kuna Mungu bwana. Mombasa Mikindani Darajani kuna Mungu. Yale mambo Mungu ananitendea na yale anatendea watu, mimi naweza sema tu asante. So karibuni sana tuombe pamoja, nawakaribisha na wapenda, na Bwana atawabariki sana. I love you so much guys. Karibisheni watu wakuje tuombe. Ibada ya kesho, usipange kosa kesho. Tutaanza saa 4, alafu Jumapili pia ikifika tutakuja Jumapili ndio tutaanza saa 4, lakini kesho tutaanza saa 10. Sawa. Kesho tutaanza saa 10, lakini Jumapili ni saa 4. Thank you.